Amen. Bwana Yesu na asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia wakati mwingine mzuri sana sana mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kama ilivyo desturi yetu. Tunatamani tuendelee kumjua Mungu zaidi, tunatamani tuendelee kuishi maisha matakatifu, tunatamani tuendelee kuishi kwa kumpendeza Mungu na maagizo na maelekezo yote ambayo ameelekeza hasa kwenye neno lake takatifu. Na zungumzia Biblia. Bwana Yesu akubariki sana wewe ambaye ni mwaminifu kabisa kila wakati umekuwa ukiungana na madhabahu hii ya Siri za Biblia kwa ajili ya kuendelea kumtaka Bwana. Neno la Mungu kwenye Zaburi linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi Mungu wangu. Inamaanisha kwamba nguvu ya wewe kushinda kwenye majaribu, kwenye dhambi, uovu, kwenye changamoto mbalimbali inategemea na neno la Mungu, ama kiwango, ama niseme kiasi cha uwepo wa neno la Mungu kwenye moyo wako, ndani yako. Hiyo ndio ita determine, itaonyesha kwamba wewe una nafasi gani ya kushinda hasa kwenye uovu, kwa sababu ni moja kati ya changamoto kubwa sana watu wamekuwa wakikutana nayo, namna gani wanaweza wakashinda dhambi. Watu wanarudi kwenye mitego ya dhambi, anajaribu kuacha, kesho tena anarudi, anajaribu kuachana na hili, kesho tena anarudi. Lakini neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, utakuwa na nguvu mpya ya kukusaidia kushinda kila aina ya uovu ambao umeendelea kuja ama kukunyemelea ama kuyafuata na kuyasonga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo pekee la adui kwenye maisha yako kwanza ni kuharibu mahusiano yako na Mungu. Sijui unaelewa, kuharibu mahusiano yako na Mungu. Hii ndio pointi kubwa sana ambayo adui anafanya kazi kwa ajili hiyo. Na unafahamu kwamba mahusiano yako na Mungu yakiharibika, Mungu sio rahisi kukutazama tena, Mungu sio rahisi tena kuwa karibu yako. Atakuwa anakuona sawa, lakini kuwa karibu yako na kukusaidia ama kuachilia ule msaada wa karibu inakuwa vigumu sana. Lakini ili uwe karibu na Mungu, anasema mkinikaribia, tukiwa karibu yake naye akiwa karibu yetu, tutaomba lolote. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu ni lazima tuwe karibu naye, na ili uwe karibu na Mungu lazima uwe na maisha matakatifu. Hakikisha unajitahidi iwezekanavyo kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Na mshukuru Mungu kwa sababu ametujalia na ametupa nafasi nyingine ya upendo kabisa kukutana pamoja hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu. Leo ni siku ya Alhamisi, kesho tunaingia kwenye maombi yetu ya mfungo. Ni mfungo wa masaa 24. Naomba nitoe maelekezo kidogo. Mfungo wa masaa 24 inamaanisha kwamba tunaanza kufunga Ijumaa asubuhi saa 12 na tutafungulia Jumamosi asubuhi saa 12. Unaona, hayo ndo masaa 24. Kwa hiyo mchana kutwa tutakuwa kwenye maombi na usiku mzima pia tutakuwa kwenye maombi. Kuhusiana na swala la kupangilia ratiba zako za maombi, hakikisha unatengeneza tu ratiba yako nzuri, hasa nyakati za usiku. Hapa mchana wakati mwingine naweza nikakutumia maombi, nikakutumia mafundisho, lakini usiku unaweza pia ukapangilia ratiba yako. Mimi nitakutumia maombi itakapofika saa 6 usiku, lakini hata wewe unaweza ukaangalia labda saa 6 ukajikuta kwa bahati mbaya umesinzia ama umelala, sio mbaya, lakini ukiamka saa 8, ukiamka saa 9 unaweza ukasikiliza maombi na ukaingia kwenye magoti yako na kumuomba Mungu pia juu ya mahitaji yako. Na kitu ambacho tunaendelea kukisogeza mbele za Mungu kwa takriban wiki hii nzima ni maombi juu ya familia zetu, zile laana ambazo aidha zilitengenezwa kwa namna yoyote ile na kuleta athari kubwa sana kwenye familia zetu. Hayo ndo maombi ambayo tuko nayo kwa takriban wiki sasa, na tunataka tukamilishe mwezi huu wa 10 vizuri kabisa, tukimsihi Mungu abadilishe historia ambazo ziliandikwa na waganga wa kienyeji juu ya familia zetu, tubadilishe historia ambazo ziliandikwa na wabaya wetu juu ya familia zetu, tubadilishe historia za magonjwa ambayo yalisimikwa na kupandwa kwenye familia zetu, tubadilishe historia za kukosa fedha, historia za kuharibika kwa mahusiano, historia za kuwa na uchumi mbaya, historia za kupitia mateso mbalimbali, historia za misiba, ratiba za misiba kila mwaka au kila mwezi fulani. Hivi vitu tuvibadilishe kabisa kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa siku ya leo nataka nikusaidie tu, nitasoma na wewe mistari kadhaa ya Biblia, lakini pointi ya msingi ambayo nataka niiweke vizuri kwako ni kuhusiana na hatua ambazo unatakiwa uzifuate ama uwe nazo ambazo zitakusaidia kuingia kwenye haya maombi, na ni maombi ambayo yataleta mabadiliko, ni maombi ambayo yataleta matunda, maombi yataleta matokeo kabisa endapo tutazifuata hizi hatua. Nitakutajia hatua mbili, ziko hatua tatu, lakini hatua ya tatu ndo tutashughulika nayo kesho. Hatua ya tatu ni maombi sasa. Lakini kabla ya maombi nini ufanye? Kabla ya maombi utengeneze mazingira gani ambayo yanaweza akakurahisisha wewe tunapoingia kwenye maombi haya, basi iwe rahisi Mungu kuonekana kwenye mambo yako na kwenye maisha yako. Jina la Bwana yetu Yesu Kristo lihimidiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikusaidie, tukisoma pamoja kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikusisitize tunapoingia kwenye maombi yetu ya mfungo kwa ajili ya kuvunja na kuharibu laana za kifamilia, jambo la kuzingatia, hakikisha umezaliwa upya. Na maanisha umempokea Yesu na amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu linajieleza hapa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo sasa kiumbe kipya ili kidhihirike na upate msaada wa kimungu kabisa, ni lazima uwe umempokea Yesu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni ile swala tu la kukiri. Kama haujampokea Yesu, please naomba uniambie, naomba unitumie message kama inawezekana. Hata nisipopokea simu yako, nitumie tu message, niambie ni mimi, naomba unisaidie, naomba uniongoze sala ya toba. Kama wewe ni unafahamu namna ya kujiongoza sala ya toba, namna ya kufanya toba, ni sawa kabisa, unaweza ukafanya. Lakini kwa ambao unahitaji, naweza nikakutumia maneno ambayo utayatamka, kwa sababu ni swala la kukiri. Naweza nikakutumia maneno au hata nikakuongoza mimi mwenyewe nikakwambia utamke kitu gani, na baada ya hapo utakuwa umempokea Yesu na atafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa umeshinda kabisa. Kwenye hatua ya kwanza utakuwa umevuka salama, utakuwa na ushindi wa kutosha. Lakini jambo la pili la kuzingatia, haya ni maelekezo ambayo nakupatia kutoka madhabahuni tunapoingia kwenye haya maombi, ili upate msaada wa kimungu. Unajua watu wengi wamekuwa wakilalamika, mbona mimi sioni mabadiliko, mbona mimi kama sioni msaada wa Mungu, mbona mimi kama sivuki. Mahusiano yako na Mungu yakoje? Mahusiano yako na Mungu, unajua majibu yako yanategemea na ukaribu wako na Mungu. Sasa sijajua, mimi naendelea tu kukuhubiria, kukufundisha, lakini sijajua unazidi kujisogeza vipi kwa Mungu. Basi onyesha shauku, onyesha kiu, Mungu hata aone basi kwamba huyu mtu ananihitaji. Ukifanya hivyo, Mungu atadhihirika kwako na atakusaidia kabisa. Unatamani kuona mabadiliko, unatamani kuona ushindi kwenye mambo yako, kaa karibu na Mungu, mweke Mungu kwanza, mweke Mungu mbele. Achana sana na mambo mengine, usiwekeze sana kwenye vitu vingine, wekeza kwa Mungu, alafu mambo mengine Mungu atayaachilia kwako na utapata baraka kabisa. Jambo la pili ni swala la kutubu maovu yote ambayo aidha uliyatenda wewe au walitenda wazazi ama walezi, mababu na mabibi, ukoo wako ulishiriki kupelekea kufunguliwa kwa huu mlango wa uovu ambao umeleta athari kwenye familia yako. Nakumbuka nilikufundisha hili jambo, nilikwambia kwamba hii laana kwenye familia yako haijaja tu kienyeji from nowhere. Hapana, kuna mtu alishiriki, kuna mtu alifungua mlango, kuna mtu alifungua mlango, labda ni baba, labda ni mama, mimi sijui, labda ni babu, labda ni bibi, wajomba, mashangazi, mtu yoyote yule, labda ni mlezi kwenye familia yenu. Wakati mwingine hata mtoto anaweza akafungua mlango kabisa. Kwa hiyo mlango ulifunguliwa na ukaleta haya matatizo kwenye familia yako. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye maombi ya toba. Tumeshampokea Yesu, amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo uliokoka ni sawa kabisa, hongera. Unaweza ukaanza kwenye hii hatua ya pili. Tunaingia kwenye maombi ya toba. Kuna kitu watu hawajaelewa. Naona muda hautoshi, lakini naweza nikakusaidia labda kwa wakati mwingine. Lakini kwa ufupi naweza nikakusaidia kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14. Nikuelezee kitu hapa. Kuna watu wanasema sasa mimi nimeokoka, hizi laana inakuwaje? Mimi nimempokea Yesu, hizi laana mbona zinanifuatilia inakuwaje? Naomba nikusomee kitu hapa. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza, jambo la kwanza. Jambo la pili, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna swala la kuokolewa na kuna swala la kuhamishwa. Kuna watu wameokolewa lakini hawajahamishwa bado. Na swala la kuhamishwa linategemea na juhudi zako, linategemea na unajua kuokoka sio juhudi zako. Kuokoka ni neema ya Mungu. Yaani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni neema ya Mungu. Sio kwamba eti mtu ajisifu kwamba mimi nilipambana mpaka nikaokoka, mimi nimepambana, nimetumia nguvu nyingi mpaka nimeokoka, nimeomba sana mpaka nikaokoka. Hapana. Usije ukasikia hiyo kauli. Kuokoka ni neema ya Mungu, yani Mungu ndo anatuokoa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala la kuhamishwa baada ya wewe kuokoka, kuhamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, hizo ni juhudi zetu binafsi. Unajitengeneza vipi na Mungu? Neno la Mungu unalishika vipi? Unaishi vipi maisha matakatifu? Unakaa vipi karibu na Mungu? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Hapa ndo hatua ambayo watu wengi sana huwa wanashindwa. Na nimekuta wakati mwingine watu wanakuja tu na upinzani, wanasema hivi vitu vinakuwaje, haiwezekani. Sasa hili neno ni shahidi kabisa. Kuna kuokolewa na kuna kuhamishwa. Kuna watu wameokolewa hawajahamishwa. Sasa hakikisha unapookolewa unahamishwa pia, unatoka kwenye laana, unatoka kwenye nguvu za giza, unatoka kwenye mateso, unatoka kwenye kukamatwa na mambo ya kifamilia, halafu unaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hapa ndo nazungumzia swala la ukombozi sasa. Kwenye kuhamishwa ndo nazungumzia swala la ukombozi, kwa sababu ukisoma mstari wa 14 kwenye Wakolosai wa kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la pili ama pointi yetu ya pili ni kuhakikisha unaenda mbele za Mungu kwa maombi ya toba. Tubu kwa ajili ya wazazi wako, tubu kwa ajili ya familia yako, Tubu kwa ajili yako. Yeyote ambaye alishiriki na kutengeneza mazingira ya adui kuingia na kuachilia hii laana, ingia kwenye maombi ya toba. Damu ya Yesu bado inanena mema kabisa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukomboa familia yako. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusamehe, ina uwezo wa kusafisha uovu wote. Unajua, tukiingia tu moja kwa moja kwenye maombi ya kutaka laana ziondoke kwenye familia yetu bila kutubu, ni vigumu sana kupata msaada wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa hatujatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kitu ambacho huwa kinamfanya Mungu awe mbali na sisi, awe mbali na mwanadamu, ni uwepo wa dhambi. Uwepo wa dhambi. Na ndio maana alishindwa kutusaidia mara ya kwanza baada ya dhambi kuingia duniani kupitia mtu ambaye ni Adam wa kwanza, mwanadamu wa kwanza, mpaka alipomtuma Yesu Kristo. Mungu alipomtuma Yesu Kristo, na hapo ndipo msaada ukaanza kupatikana. Lakini mwanzo ilikuwa ngumu sana Mungu kutusaidia, kwa sababu Mungu hakai katikati ya dhambi. Mungu hakai kwenye mazingira ya dhambi. Na ndio maana Mungu anavyotuangalia sasa hivi, sasa hili ni somo pana sana. Mungu anavyotuangalia sasa hivi, kwa sababu sisi ni wanadamu na tuna asili ya dhambi, unaelewa. Kwa hiyo Mungu anavyotuangalia ni kama nisemeje, Yesu amekaa katikati yetu. Yani kuna Mungu, kuna Yesu, alafu kuna mimi au wewe. Kwa hiyo Mungu anavyoangalia anamuona Yesu aliyetufia sisi msalabani. Lakini laiti angekuwa anatuangalia sisi moja kwa moja, ni rahisi sana mtu wa Mungu kutokupata msaada wa kimungu. Ni rahisi sana kutokusaidiwa na Mungu. Ni rahisi sana Mungu kugeuza uso wake na asitutazame, kwa sababu tuna asili ya dhambi. Jaribu tu kutafakari, ni mara ngapi unaanguka dhambini? Ni mara ngapi unatenda dhambi? Ni mara ngapi unamkosea Mungu? Unatubu, unarudi dhambini. Ni mara ngapi? Tuna hiyo asili. Tumejikuta tunatenda sana dhambi. Tumejikuta tuna asili ya uovu. Na ndio maana Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Nitakusomea mbele kuhusiana na mistari ya namna gani Yesu alikuja kwa ukombozi wa laana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kitu ambacho Mungu hapendi sana sana kwenye maisha yetu ni uwepo wa dhambi, na hawezi kukusaidia kama upo kwenye mazingira ya dhambi. Kwa hiyo tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili yako, mikono ambayo ilishiriki, kama kuna sadaka ambazo zilitolewa kwa nguvu za giza, kwenye madhabahu za giza, kwa waganga kienyeji, kwa ajili ya kufungua huu mlango ambao umeleta shida sasa kwenye familia yako, hakikisha unazifuta hizo sadaka. Zifute hizo sadaka kwa damu ya Yesu. Hakikisha unafuta majina yenu kwa damu ya Yesu. Kama kuna vitovu vya watoto vilichukuliwa na vikapelekwa kufanyiwa matambiko, vikapelekwa kwenye madhabahu za giza, hakikisha unavipoteza kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna nguo zilichukuliwa, hakikisha unazipoteza kwa damu ya Yesu. Yani hakikisha unashiriki hayo mambo. Tengeneza mazingira ya kupata msaada wa kimungu na utamwona Mungu sana sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Imempendeza Mungu nikupe tu hayo maelekezo ili kwa kesho tunapoingia kwenye maombi, basi kuna kanuni zingine ambazo nitakutajia na moja kwa moja tutaingia kwenye maombi. Tutakuwa na maombi ya mara kwa mara. Asubuhi tutaingia kwenye maombi, nadhani mchana, jioni kuna maelekezo tutaendelea kutuma, kuna mafundisho nitaendelea kukutumia, lakini usiku wa saa 6, kuanzia saa 6 hapo ndo tutazingatia sana. Tutakuwa na maombi mazito sana sana ya kuhamishwa, ya kuhamishwa. Sijui kama unaelewa. Tumesoma hapo kitabu cha Wakolosai, nimekuonyesha namna gani ambavyo tuna uwezo wa kuhamishwa kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye shida, na nitakutambulishia alama mpya. Mungu huwa anaweka alama kwa watu wake ili wasipate madhara tena. Kwa hiyo kuna alama ya kimungu, alama ya ulinzi, ama naweza nikasema chapa ya umiliki, nitaitambulisha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Uliye tayari kuingia kwenye maombi haya ya mfungo wa masaa 24, Mungu na akutie nguvu mpya, Mungu na akuwezesha, kusaidie. Kuna watu wanaweza kupitia changamoto kwa sababu adui tayari ameshajua kwamba wewe unakwenda kupokea msaada, familia yako inakwenda kupokea msaada. Kwa hiyo kuna vishawishi wakati mwingine vinaweza vikajitokeza hapa. Kumbuka jambo moja, usipate ushawishi kutoka kwa adui wa aina yoyote ile. Hakikisha tumedhamiria kufunga, tumedhamiria kuomba, hakikisha unalizingatia jambo hili na utauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana pia kwa wewe ambaye unaendelea kuachilia sadaka zako madhabahuni kuhusiana na haya maombi. Kitu ambacho nataka nikuelekeze, kuna watu nilikuwa nawaelekeza, lakini tutakapomaliza maombi haya ndo vyema sasa kuachilia sadaka pale, kwa sababu tunakuwa tumekamilisha ibada yetu ya maombi na sadaka zetu tunazitoa hapo. Lakini kwa wewe ambaye tayari umeshatoa, basi Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie. Nitaomba pia juu yako ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akuandae kwa ajili ya ukombozi wa familia yako, maana ni wewe ndio uliyechaguliwa kuleta mabadiliko chanya. Ubarikiwe na Bwana Yesu.